Ya jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa rai kwa mahakama kushughulikia ucheleweshaji wa kesi, akitaka suala la kusikiliza kesi haraka kupewa kipaumbele. Amesema msikubali kirahisi kubadilisha mahakimu au tarehe za kusikiliza kwa sababu hilo ni moja ambalo linafanya kesi zichelewe kusikilizwa. Pia amewataka jaji mkuu na jaji kiongozi kuangalia usimamizi wa ubora wa maamuzi katika mahakama za mwanzo, akisema malalamiko mengi yanahusu mahakama hizo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa rai kwa mahakama kushughulikia ucheleweshaji wa kesi, akitaka suala la kusikiliza kesi haraka kupewa kipaumbele. Akiendelea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema pamoja na ujenzi wa miundombinu ya utoaji haki, mafanikio yanatarajiwa hayataweza kupatikana endapo wadau wa mfumo huo hawatofanya kazi kwa kuzingatia sheria. Ameeleza tunaweza kuwa na majengo mazuri na mfumo bora wa TEHAMA, lakini kama mahakimu, majaji na wengine hawatuongozi vizuri, nafasi njema katika utoaji haki haiwezi kupatikana. Amesema hayo akiwa katika uzinduzi wa vituo jumuishi vya utoaji haki jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema pamoja na ujenzi wa miundombinu ya utoaji haki, mafanikio yanaweza kutarajiwa hayawezi kupatikana endapo wadau wa mfumo huo hawatofanya kwa kuzingatia haki na sheria. Na waziri wa afya Daktari Dorothy Gwajima amesema takwimu za maambukizi ya COVID-19 zitaanza kutolewa kwa kila wiki, huku akiwasisitiza wananchi kuzingatia njia zilizopendekezwa za kujilinda. Amesema kwa upande wa chanjo mpaka sasa jumla ya wananchi 638,000 wameshapatiwa chanjo ya Johnson Johnson, na Ijumaa hii tutapokea chanjo nyingine, maana ya awali zitakuwa zimeisha. Idadi ya vituo imeongezwa mpaka kufikia 5.556. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima amesema takwimu za maambukizi ya COVID-19 zitaanza kutolewa kwa kila wiki, huku akiwasisitiza wananchi kuzingatia njia zilizopendekezwa za kujilinda na korona. Na taarifa kutoka mkoani Shinyanga, Enrico John mwenye umri wa miaka 53, mkazi wa manispaa ya Shinyanga, anadaiwa kumuua Regina Jienze mwenye umri wa miaka 45 kwa kumkata na panga kichwani na mabegani kisha kujisalimisha polisi. Kamanda wa polisi George Kiando anasema tukio hilo lilitokea Oktoba 5 asubuhi, ambapo mtuhumiwa alikuwa akimtuhumu marehemu kuwa sio mwaminifu kwenye ndoa yao na kuamua kutekeleza mauaji hayo. Mtuhumiwa alimvizia mke wake na kumkata mapanga wakati akiwa nyumbani kwa balozi wa mtaa Manungu Bundala alipofika kushtakiwa kuua na mume wake. Ni taarifa kutoka mkoani Shinyanga. Enrico John mwenye umri wa miaka 53, mkazi wa manispaa ya Shinyanga, anadaiwa kumuua Regina Jienze mwenye umri wa miaka 45 kwa kumkata na mapanga kichwani na mabegani kisha kujisalimisha katika kituo cha polisi. Na Tanzania yapokea bilioni 196 kuisaidia elimu ya msingi. Serikali imepokea msaada wa shilingi bilioni 196 kusaidia utekelezaji wa awamu ya pili ya mpango wa elimu kwa matokeo kuhusu elimu ya msingi EP4R Grade 2. Mkataba umesainiwa na Katibu wa Wizara ya Fedha na Mipango Mlipaji Mkuu wa Serikali Emmanuel Tutuba kwa niaba ya serikali na balozi wa Sweden hapa Tanzania Anders Jomberg kwa niaba ya serikali ya taifa hilo. Imeeleza msaada huo utasaidia utekelezaji wa mpango wa kuboresha elimu ya msingi kwa miaka 5 kuanzia Julai mwaka 2021 hadi Juni mwaka 2026. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Serikali imepokea msaada wa shilingi bilioni 196 kusaidia utekelezaji wa awamu ya pili ya mpango wa elimu kwa matokeo kuhusu elimu ya msingi EP4R Grade 2. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Olengurumwa amesema ripoti inaonyesha katika kipindi cha kuanzia 2017 hadi mwaka 2020 kumekuwa na ukiukwaji wa uhuru wa habari, vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza. Amesema kukosekana kwa uhuru wa kujieleza, utungwaji wa sheria kali kwa vyombo vya habari, kuzuiwa kwa watetezi wa haki za binadamu kutekeleza majukumu yao vimesababisha kuzorotesha haki za binadamu nchini Tanzania. Ameongeza yapo maeneo ambayo nchi imefanya vizuri karibia 60%, lakini bado ukiukwaji wa haki za binadamu unaendelea kutokea, kwani uhuru wa habari unaendelezwa kupungua. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Olengurumwa amesema ripoti yao inaonyesha katika kipindi cha kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2020 kumekuwa na ukiukwaji wa uhuru wa habari, vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza. Na taarifa kutoka nchini Marekani, mfanyakazi wa zamani wa Facebook Francis Angel amewaambia wabunge wa nchini Marekani kuwa apu za kampuni hiyo zinaleta athari kwa watoto. Facebook ni mtandao wa kijamii unaotumika zaidi duniani ikiwa na watumiaji wapatao bilioni 2.7 kwa mwezi. Mamilioni ya watu pia hutumia WhatsApp na Instagram ambazo zinamilikiwa na kampuni hiyo. Mwanzilishi Mark Zuckerberg amesema tuhuma za hivi karibuni dhidi ya Facebook zinaonyesha picha isiyo kweli kuhusu kampuni hiyo na wanajali usalama wa watumiaji. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Mfanyakazi wa zamani wa Facebook Francis Angel amewaambia wabunge wa nchini Marekani kuwa app za kampuni hiyo zinaleta athari kwa watoto. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, siku moja baada ya kutangazwa kuwa hati za kusafiria passport zitaanza kutolewa, mamia ya wananchi wamejitokeza katika ofisi hiyo kuchukua passport hizo. Huduma hiyo ilisitishwa baada ya Taliban kuchukua madaraka mwezi Agosti, hali ambayo ilipelekea wengi waliotaka kuondoka nchini humo kushindwa kuondoka. Kwa mujibu wa UN, watu takribani 500,000 wamekimbia makazi yao miezi karibuni, na idadi itatazamiwa kuongezeka ikiwa huduma muhimu kama ya afya zitaendelea kudorora. Taarifa kutoka nchini Afghanistan, siku moja baada ya kutangazwa kuwa hati za kusafiria passport zitaanza kutolewa, mamia ya wananchi wa nchini Pakistan wamejitokeza kwenda kuchukua passport katika ofisi hizo. Na katika michezo na burudani, katika semifinali ya kombe la UEFA Euro, timu ya Italia iliweza kukubali kichapo kikali kabisa cha goli 2-1 dhidi ya timu ya Hispania. Hispania ilikuwa ya kwanza kupata goli katika kipindi cha kwanza baada ya krosi safi kabisa iliyopigwa na mchezaji anayetokea katika timu ya FC Barcelona, midfielder Sergio. Timu ya Italia imeweza kukubali goli 2 huku wakicheza pungufu baada ya mchezaji wao Chiellini kupigwa kadi nyekundu. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.